Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Wananchi yale maeneo ambayo yamekwisha vamiwa kabisa na mnaona kwamba hayawezi, yani hamwezi tena kuyarudisha kwenye hadhi yake ya uhifadhi, hatuna sababu ya kuendelea kung'ang'ania na kugombea na kugombana na wananchi. Inabidi tuwaachie wananchi ili tubaki na maeneo ambayo tunaweza kuyasimamia. Sasa utaona hapa Mheshimiwa Rais kupitia mifumo yake amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu hii lina reconcile wananchi na taasisi za serikali. Wananchi wanaona kwamba serikali inawajali, lakini pia inaondoa migogoro ambayo wakati mwingine inapelekea kwenye hali ya mbaya sana, ikiwa ni pamoja na maisha ya kuathirika kwa maisha na mali za wananchi. Kwa hiyo sisi tunaona hili ni mafanikio makubwa sana kwa upande wetu, kwamba tukiweza kuondoa migogoro ambayo ipo kati yetu sisi kama serikali na wananchi, tunaweza tukafanya kazi kwa uzuri zaidi kuliko kufanya kazi katika mazingira ambayo tunakinzana na wananchi. Sasa nadhani hapo mnaona wenzetu wako kazini. Hapo unaona kuna wakuu wa wilaya, lakini pia kuna wananchi. Mara nyingi tunakuwa katika mazingira hayo. Hii migogoro ili uweze kuitatua vizuri lazima iwe shirikishi. Na sisi kama TAWA, kama tulivyosema hapo awali, tunaanza kushirikisha kwa upande wa serikali, tunashirikisha mikoa hadi ngazi ya serikali za vijiji, lakini na wananchi wenyewe kupitia mikutano ya hadhara. Lakini inapofika tunaweka zile alama na beacon, inabidi tupate wawakilishi wa wananchi, na tukishakubaliana tunasainiana kwamba hii ndio mipaka tunakwenda. Kwa hiyo ndio swala la ushirikishwaji linapokuja. Lakini kuna hii changamoto kubwa ya wanyama wakali na waharibifu. Kwenye eneo hili pia tunaona kwamba pamoja na kwamba ukiangalia kwenye grafu yetu kwamba hili tatizo ukiona matukio unaona matukio hayo hayo yanazidi kupanda. Lakini unaona pia serikali imekuwa ikiongeza bidii muda wote kuhakikisha kwamba inakabiliana na hayo matukio. Hizi ni hatua za muda mfupi na za haraka ili kuhakikisha kwamba tuna dhibiti ya wanyama wakali na waharibifu. Na kwa kufanya hivyo tumejikuta kwamba matukio ni mengi, lakini madhara yake kwa level fulani yamepungua, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Na kwenye hili eneo tumefanya kazi kubwa sana, na sisi tuliona mtazamo wa TAWA, tuliona kwamba TAWA peke yake kama serikali haiwezi kutatua hili tatizo. Na kwa hiyo sisi tuna ile dhana ya kwamba hili ni tatizo letu sote, kwa hiyo lazima tushirikiane wote kuhakikisha kwamba tunalidhibiti. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana na wananchi, na kwa kushirikisha wananchi tunachukua vijana especially kwenye maeneo ambayo yameathirika. Vijana tunawapeleka training, tukishawapeleka training, wakishapata yale mafunzo tunarudi tunawatumia katika kukabiliana na hii changamoto. Na wao sasa ndio wanakuwa front line katika kukabiliana na hili swala. Front line kwa maana ya kwamba kukishakuwa na tukio wao wanakuwa mbele kuchukua zile hatua za awali, na pale ambapo kunakuwa na shida zaidi basi na sisi tunakuwa jirani pale. Kwa sababu tumeona kwamba hawa tembo wakati mwingine unaweza ukakuta wanavuka mpaka labda tembo 100, na wale tembo wakitoka sio kwamba wanakwenda 100 wameambatana. Unaweza ukakuta wamegawanyika kwenye makundi hata matano mangapi, 7. Sasa wakishagawanyika kwenye yale makundi unakuta wamevamia hata kata 5 au kata 2. Wakishaingia kwenye kata 2, kama una kikosi kimoja cha askari kule, unaweza ukasikia kilio hapo cha kijiji kimoja kimeathirika. Ukishafika pale na tembo wale wanatembea na wale wanatumia shortcut, sio kwamba wanafuata barabara kama sisi. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna tukio mahali, by the time unafika unakuta tembo hapo walishaondoka siku nyingi, wamehamia kijiji kingine. Sasa wananchi wakiona hayo mazingira wanaona kama hampo, kwa sababu wewe umefika lakini tembo walishaondoka. Sasa tunafanyaje? Ndio tukaona kwamba kwenye maeneo ambayo yanaathirika sana tutumie wananchi wenyewe ili tuwape vifaa na wawe kama mstari wa mbele kuanza kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo pale tumeonyesha tu doria ambazo tumekuwa tukizifanya, lakini kuna maeneo mengine ambayo kuna shida zaidi tumeweka sisi kwa vituo kuhakikisha kwamba tunaweka vituo vya kudumu ambavyo tunaweka askari wetu, lakini pia tunachanganya pia na askari kutoka vijiji ambavyo vinahusika. Lakini pia kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba tuna pikipiki. Hizi pikipiki sana sana tunazitumia kwa ajili ya kufanya doria, na tumezipa vifaa maalum ambazo zinatuwezesha kama vile honi, lakini na taa zile za mwanga mkali ili kumulika wakati ule na nani. Kwa hiyo hizi pikipiki pia zinatusaidia kwenye operesheni zetu. Na kama nilivyosema kuna hivyo vituo vya mafunzo mpaka sasa hivi tumeshapeleka askari kama 184. Lakini tumeweza kuwa na maeneo ambayo tumebaini ambayo sana ndio yana changamoto kubwa sana za wanyama wakali na waharibifu. Na hayo maeneo yanahusisha wilaya ya Bunda, Busega, Meatu, Same, Lindi, Korogwe, Itilima, Liwale Nachingwea, Mwanga na Tunduru. Hizi ndizo wilaya ambazo zinaathirika sana na wanyama wakali na waharibifu. Lakini pia tumeweza kuongeza vituo vya muda kwa askari wetu kutoka 46 hadi 55. Lakini pia wale askari wetu ambao tumewatenga kwa ajili ya kufanya hizo doria pia tumeongeza kutoka 139 hadi 237. Lakini pia tumeweza kujenga mabwawa 10 katika mapori ya akiba ya Kizigo, Kungunelo, na pia kutoa elimu. Elimu ni muhimu sana katika kuwawezesha wananchi kujilinda na hawa wanyama wakali na waharibifu. Lakini eneo lingine kama nilivyosema kwamba tumeweza kuanzisha vikundi 179, na hivi vikundi vinatusaidia sana katika kudhibiti hawa wanyama wakali na waharibifu na kuwapa vifaa kama nilivyosema. Lakini pia kuna swala la kutumia teknolojia kama nilivyosema. Tunatumia hivi visukuma mawimbi kwa kuwavalisha tembo. Hivi vinatusaidia kufuatilia mienendo ya tembo na kujua wako wapi ili tuweze kuchukua hatua kabla hawajatoka kwenye maeneo yetu kwenda kwenye maeneo ya vijiji. Na pia tumetoa namba za bure za kupiga wananchi wakipata matatizo, kwamba wakipiga ile namba wanapiga bure, hakuna malipo, na wakishatupigia simu tunakwenda kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Kama nilivyosema, hizo pikipiki na hivyo ndio vituo vyetu ambavyo tumevianzisha, lakini pia tunaona pale kuna askari wapo. Hayo ndio madhara ambayo yanatokana na tembo. Tunaona hiyo changamoto ya tembo kama nilivyosema ni kubwa, lakini hapo pia tunakutana na wananchi, wawakilishi wao pale inapoonekana kwamba tuna changamoto ambazo tunabidi tukae na wananchi ili kupeana taarifa, lakini pia na kushauriana ni namna gani tunaweza tukazitatua. Elimu kama nilivyosema, hiyo ni sehemu ya elimu tunatoa, lakini kwa upande mwingine kama mnavyoona pale kuna maeneo ambayo sisi inabidi angalau kwenye maeneo ambayo yanakabiliwa na changamoto kama hiyo tuwe na miradi angalau kuwafanya wananchi ambao wanaathirika waone kwamba pamoja na adha wanayoipata, lakini waone faida za wanyamapori. Eneo lingine katika mafanikio ambalo ningependa kuliongelea ni kuongezeka kwa ushirikishaji. Hapa katika ushirikishaji kama nilivyosema, pia kuna miradi ambayo sisi tunaifanya kwa ajili ya wananchi wanaozunguka maeneo yetu. Utaona mfano Kilombero tulijenga hilo soko la samaki, lakini pia na miradi mingine mbalimbali.
Kuna mashule pia kama unavyoona kwa pembeni pale. Lakini pia mbali na kuchangia hiyo miradi kama ninavyosema, kuna swala la kuwezesha jamii kunufaika. Sisi mapori yetu kama tulivyosema tunaruhusu kuvuna na kuangalia. Sasa unakuta kwenye baadhi ya maeneo kulikuwa na watu wanalina asali kwenye yale maeneo yetu, lakini kuna watu wanavua. Mfano ukienda kama bonde la Kilombero unakuta wananchi wengi wamezaliwa wakivua, wengine hawajui kabisa kama kuna kazi nyingine ya kufanya. Sasa ukifika pale ukamwambia ondoka, ina maana ni kama utakuwa vitani siku zote, kwa sababu mpaka aje abadilike ajue kwamba haruhusiwi kuvua ni muda mrefu sana. Lakini pia unawanyima pia wakati mwingine chakula, kwa sababu samaki tunajua ni kitoweo, kila mtu anakihitaji. Sasa mwananchi wa kule ukimnyima kile kitoweo na anakuwa hana alternative. Sasa sisi tukaona kwa nini sisi tusiweke utaratibu mzuri wa kusimamia na tukawaruhusu waingie kuvua samaki. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye baadhi ya maeneo ambayo yako potential kwa kitu fulani turuhusu hiyo shughuli kufanyika. Na maeneo ambayo tumebaini kwa haraka ni uvuvi kwenye maeneo mfano yenye mito, kwamba turuhusu watu angalau wavue kwa usimamizi mzuri. Lakini kuna walina asali, kuna watu wamezoea kulina asali kwenye mapori, na wakati mwingine yale mapori wakati yanaanzishwa walikuwa wanalina asali, wazuie wasilime asali kabisa inakuwa sio vizuri. Kama tunaweza kuruhusu utalii na uwindaji kwa watu wengine, kwa nini wananchi pia wanaokaa kwenye yale maeneo wasifaidike? Cha msingi ni kuweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo pia tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia ile rasilimali iliyopo katika maisha yao. Eneo lingine ni kuruhusu wananchi kutumia na kunufaika na wanyamapori. Kama unavyoona kwamba kuna hela nyingi kama unavyoona kwenye screen ambazo tunazitoa kwa ajili ya wananchi, kwa maana ya halmashauri za wilaya, lakini pia kwenye vijiji ambavyo vinazunguka maeneo yetu, lakini pia kwenye WMA. Kwa hiyo huwa tuna zile hela ambazo zinatokana na utalii na kitu kingine, kuna asilimia ambayo ni kubwa kama 75 kwa upande mwingine, especially kwenye WMA, inarudi kwa ajili ya kuhudumia uhifadhi, lakini pia maendeleo ya jamii kwenye maeneo ambayo yanahusika. Na utaona tumezidi kuongeza mwaka, kila mwaka inazidi kuongezeka mpaka tumefikia kwenye bilioni 11.5. Hiyo T6 hii unaweza usione, na huu utaratibu ni mzuri zaidi kwa sababu pia haumfanyi mwananchi kupokea tu, unamfanya mwananchi ashiriki yeye kuhifadhi, lakini katika kuhifadhi anaona faida yake. Maeneo mengine ambayo tunajiona tumefanikiwa sisi kama TAWA ni upande sasa wa huduma. Hapa labda nikianza na utalii, utaona tumeongeza watalii kutoka kwenye 37,000 kwa mwaka 2020 hadi na 21 hadi 166,000 kwa mwaka 2022/23. Unaweza ukaona kama hii figa ni ndogo, lakini kwetu sisi ni kubwa. Ikumbuke kwamba haya maeneo yetu ni mengi hayana miundombinu, na utalii wa picha unahitaji zaidi miundombinu, na kuweka miundombinu pia ni gharama. Pamoja na serikali kujitahidi, lakini tunakwenda baadhi ya maeneo yetu bado ni changamoto. Kwa hiyo usitulinganishe sisi sana na TANAPA au na nini. Kumbuka sisi tumeanza operation 2016, wenzetu walianza operation mwaka 1958. Lakini ndio hivyo tunaenda. Swala ni kwamba hatujasimama, tunakuwa kila kukicha. Lakini hii inatokana na kwamba tumewekeza sasa ile miundombinu kwa kuanza, na kwa maeneo ambayo tumewekeza kwa miundombinu tunaona response iko kubwa. Mfano pale Kilwa tunaona tuliwekeza miundombinu mbalimbali. Juzi kulikuwa na kamati ya kudumu ya ardhi, maliasili na utalii, na nadhani mmeona kwenye vyombo vya habari, Lakini pia mmeshuhudia mameli makubwa yanakuja na kutia nanga pale. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwanza serikali imetuwezesha kuweka ile miundombinu pale, lakini pia serikali kupitia Royal Tour pia imechangia sana kuona kwamba tunapokea hayo mameli na kukuza utalii kwa ujumla. Lakini kuna miundombinu kama zile boti mnazoziona pale. Wahariri, ni vizuri mkajipanga na nyinyi mtembee mfaidi. Kuna boti kule ukiingia unaona baharini kila kitu, hauhitaji kuogelea. Sasa ni vizuri siku Manyerere mpange siku na nyinyi muende muone hivi vitu. Ni vizuri jamani tujipange kuona hivi vitu, kwa sababu ni vitu vyetu, lazima tuvifaidi. Sawa? Labda kuna wengine waoga baharini, akipanda tu akiona mawimbi sijui nini. Kule kuna life jacket tutavaa, tutakuwa salama, hauwezi kupata changamoto. Lakini pia kwa uwindaji wa kitalii ambayo sisi TAWA ndio tunategemea, utaona kwamba tumeongeza idadi ya wawindaji wa kitalii kutoka 355 mpaka 687. Hiyo sio kazi ndogo. Au ni wawindaji wa kitalii hao. Na mameli ambayo nilikuwa naongelea. Hii ndio boti yetu hii. Ile mnayoiona hapo. Ile boti ni nzuri, ukiona kwa mbali unaweza ukaona kama utani utani. Ukiingia mle ni nzuri, unaweza ukaona kila kitu kilichopo chini ya bahari. Kule baharini kuna vitu vizuri, kuna hayo matumbao ukiyaona yana rangi ya kila aina. Yaani una enjoy kweli ukipanda ile boti. Lakini nadhani wenzetu wahariri ambao mnafuatilia sana, mlikuwa mnasikia kuna changamoto sana kwenye minada na kukawa na kelele nyingi kwamba maeneo mengi yamebaki wazi. Unajua mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu, ilibidi sisi tu kuvaa helmet kweli kuhakikisha kwamba angalau tunatoka hapo tulipo kwenda sehemu nyingine. Hata kama tunabaki ya, maeneo wanasema yanabaki wazi, bora yabaki wazi, lakini tuwe na mikakati mizuri ya kuyatumia tuhakikishe kwamba tunapata faida. Kwa hiyo utaona kwamba tulianza utaratibu mzuri wa kutumia maeneo na chini ya usimamizi wa rais wetu na uimara wake ndio tumeweza kufika hapo. Kwa hiyo kwenye uwindaji wa kitalii kulikuwa na baada ya kuuza vitalu kwa mnada, utaona tumeongeza, kulikuwa na vitalu ambavyo vilikuwa havina watu, tukaviongeza kutoka ambavyo vilikuwa na wawekezaji, tukaviongeza kutoka 59 mpaka 68. Lakini hivyo vitalu tumeviuza kwa bei ya juu, na hii inadhihirishwa na figa unayoiona pale, sababu tuliweza kupata dola za Kimarekani kama milioni 8.3. Tofauti na hapo mwanzoni wakati tulikuwa tunauza kwa utaratibu wa kawaida, tulikuwa tunaweza kuingiza kwenye vitalu hivyo, tulikuwa tunaweza kuingiza dola kama milioni 2.4. Sasa utaona hilo ongezeko pale, utaliona mwenyewe. Kwa hiyo ni kama asilimia 248. Lakini kwa watu walivyokuwa wamezoea kufanya hivyo, haikuwa kazi rahisi kuwatoa hapo kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tumeingia utaratibu wa Swaika. Na hii ni wahakikisheni, mfano utaratibu wa Swaika pia tulipata pingamizi kubwa hapo, mpaka unaona rais mwenyewe anaingilia kuweka msimamo kwamba kama nchi mimi ndo mwenye nchi, msimamo wangu ni huu. Bila hapo utoboi. Mawimbi yalikuwa ni makali sana, lakini unaweza ukaona haya mawimbi yametutoa. Sasa tumeweza kuuza vitalu 7 tu kwa Lakini niseme tu kwamba baada ya kusaini hiyo mikataba ya Swaika utaona kwamba tumeweza kuingiza, natafuta kuna nani yangu hapa sioni. Lakini niseme tu kwamba baada ya kuuza vitalu kwa utaratibu wa Swaika tumeweza kupata hela nyingi sana. Mfano tunakadiria labda kwa miaka 20 ambayo tumeingia nayo mikataba tutazalisha kama shilingi bilioni kama 20 kama sikosei. Na kwenye kila mwaka tutakuwa na uwezo wa kuingiza shilingi bilioni 15 kwa vitalu 7 tu. Na kwa miaka 20 unazidisha 15 mara 20 utaona ni kiasi gani ambacho tunaweza kuzendeleza. Kwa hiyo ni hela nyingi sana kwa utaratibu wa Swaika. Na huu utaratibu wa Swaika ni mzuri kwa sababu tulikuwa tunauza vitalu labda kwa dola labda 18,000, lakini unakuta kwenye Swaika tutauza vitalu kuanzia dola 150,000 mpaka dola 500,000. Sasa hilo ni ongezeko kubwa sana. Na licha ya kuuza hivyo vitalu, kuna makubaliano kwenye huo mkataba kwamba lazima, kwa sababu ile Swaika inaruhusu watu pia kujenga mahoteli. Kwa hiyo kwenye kujenga mahoteli tumekubaliana kwamba lazima mahoteli yako yaweze kulaza idadi fulani ya watu. Lakini pia kuna fees nyingine ambazo wanatakiwa walipe, ambazo zinatokana na mauzo yote ya malighafi ambayo inabidi asilimia yake iende serikalini. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa utaratibu huo tunaona sisi kwamba tumepata mafanikio makubwa sana. Kuongeza mapato kama mnavyoona pale, mapato yameongezeka kutoka mwaka 2020 na 2021 mpaka mwaka 2000 hapa leo tulipo, unaweza ukaona mapato yanaendelea kuongezeka. Tulianza na dola za Kimarekani 25.8, tukaenda mpaka 49.5, tukafika 55, lakini imeendelea kupanda kila kukicha. Na sasa hivi mpaka tulipofika tuna dola 53,000 kama nukta tisa hivyo, na tunatarajia kwamba tunaweza tukazalisha kama dola 78,000. Lakini pia kuna kuimarika kwa miundombinu. Hapa kutokana na fedha za Uviko ambazo Mheshimiwa Rais na sisi alitupa kama wizara, lakini na TAWA tukapata, tumeweza kuimarisha miundombinu. Kama mnavyoona kuna barabara kilomita 431.4, kuna viwanja vya ndege vitatu, kuna miundombinu ya kupumzika wageni kama mnavyoona hizo figa hapo, lakini kuna malango ya kuingilia wageni. Na hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutuamini na kutupatia hizo fedha. Utaona kule ni Kilwa kama nilivyoonyesha, hiyo ni jengo la kufikia wageni, lakini pia kuna vyoo viko pale. Sasa tunaingia lengo mkakati la tatu ambalo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ufanisi na tija. Kwenye eneo hili tumeweza kujenga mazingira wezeshi ya utendaji kazi. Katika hili naona tumenunua magari 60 kwa kipindi ambacho amekuwepo yeye, lakini kununua boti 9 za doria, lakini boti 7 kwa ajili ya utalii. Lakini pia tumenunua mitambo ikiwemo mtambo wa kuchimba visima. Askari wetu walikuwa wanapata shida sana kwenye maeneo yao, unakuta hakuna maji. Kwa hiyo tukaona Tukianza tu kuchimba maji kwa utaratibu wa kawaida itatupa shida. Kwa hiyo ikaona tununue mtambo wetu wa kuchimba visima kule ndani ya mapori. Na huu mtambo hautaisha tu kwenye kuchimba visima ndani ya mapori, lakini na wananchi wanaotuzunguka pia tutaweza kuchimba visima. Lakini pia kuna mtambo wa gari la kubebea magari mengine. Utakuta labda mitambo ya barabara na nini tunayo michache. Kwa hiyo inabidi kuihamisha kutoka pori kwenda pori jingine. Kwa hiyo tuliona tununue gari ambalo litatuwezesha kubeba hiyo mitambo kutoka, ili tuweze kuitumia mitambo hiyo hiyo pori hadi pori na kupunguza gharama za usafirishaji. Kama tunavyoona pale, hiyo ndio mitambo ambayo tumenunua, na hilo mnaloliona ni gari la kuchimba visima. Lakini pia kuna kuimarisha mitumizi ya mifumo ya TEHAMA, na hii tunatumia mfumo wa MNRT Portal ambao kimsingi unasimamiwa na wizara, lakini hii mifumo ni muhimu sana katika kudhibiti uvujaji wa mapato, kwa sababu hii inatuwezesha yani watumiaji kuonana nani anafanya nini na wapi. Lakini pia katika kuandaa bajeti pia tunatumia mifumo, lakini kwenye matumizi pia tunatumia mifumo. Hii mifumo yote hii kuna transparency, kwa sababu wanakuona hata kama unajifanya uonekani, lakini unapokuwa unafanya transaction unaonekana kabisa leo umefanya muamala gani na umeenda wapi. Hii inakufanya wewe usijifungie na kuweza kufanya unachoona kinakufaa wewe, kwa sababu tutakuona. Lakini lingine ni kushughulikia majalada kwenye mifumo. Hili pia linakuweza, kwa sababu tutajua tukienda kwenye mtandao tukianza kusoma tukifanya analysis, tutajua jalada lilikaa kwa nani, kama ni mwezi au ni wiki, tutajua kwamba ni nani alichelewesha hili jalada na kuweza kuchukua hatua. Lakini kuna hizo huduma kwa wateja, lakini pia kuna mfumo wa kukusanya taarifa za uhifadhi ambayo sasa tunayo mifumo hiyo ya kukusanya taarifa zetu, na hii inatusaidia sana katika ufuatiliaji, lakini na kufanya maamuzi ambayo yanazingatia taarifa. Mwisho, leo tunaazimisha miaka 3 ya serikali ya awamu ya 6 na TAWA tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi alizozifanya katika sekta ya uhifadhi na utalii, ikiwemo kutangaza filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyochangia kuongezeka kwa watalii na mapato, kutafuta fedha za Uviko zilizosaidia kuboresha miundombinu ya watalii, kuondoa migogoro ya uhifadhi na jamii na kuweka mazingira wezeshi kwa utendaji kazi wa kuongeza morali ya watumishi wa tulionao. TAWA inawaomba wahariri na wanahabari wote kuendelea kuhabarisha umma na kutangaza mambo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuimarisha uhifadhi na utalii. Huyu wa michuzi, wanyama wangapi wanatakiwa kuvunwa kwa mwaka? Na akatoa mfano wa tembo na nyati. Sisi tuna utaratibu wa namna ya kuwinda wanyama, na huo utaratibu unazingatia misingi ya kisayansi. Kwanza lazima tutumie takwimu za sensa, na hizo takwimu za sensa tunazipata kutoka TAWIRI kuestablish idadi ya wanyama ambao tuko nayo. Lakini pia tunatumia askari wetu ambao wako porini, kama nilivyosema kuna GPS tunasema, wale pia wanatusaidia kubaini wale wanyama ambao wanapatikana. Lakini pia tunaangalia trend ya mafanikio ya uwindaji. Sasa ni factors nyingi ambazo tunaziangalia kuamua ni wanyama wangapi au idadi gani iwindwe. Kuna wanyama mfano kama tembo uliosema, wenyewe kimsingi wana, hapo awali nilisema wanasimamiwa na mkataba wa kudhibiti biashara ya wanyamapori na mmea walioko hatarini. Tembo ni mnyama ambaye anasimamiwa na huo mkataba, na ili umuwinde tembo lazima utekeleze matakwa ya huo mkataba. Kimsingi sisi tumepewa Tembo 50 tu kwa mwaka kuwinda. Na hii ilitokana na ile trend kwamba utakumbuka kwamba wale wanyama waliathirika sana kwa ujangili, na baada ya kuathirika kwa ujangili ilionekana kwamba lazima tuweke utaratibu mzuri wa kuhakikisha. Kwa hiyo tuliweka masharti magumu sana ya kumwinda tembo. Kwa hiyo unakuta hata kama hiyo idadi imetolewa lakini hayafikii, kwa sababu yule tembo mwenyewe anatakiwa kuna urefu labda kama sentimita 175, jino lisipungue, kuna kilo 25 ili umuinde yule tembo lazima uzione. Kwa hiyo unaweza ukapewa hata idadi ya tembo usimuinde, kwa sababu kabla hujampiga tembo lazima ujiulize maswali mengi, kwa sababu ukimpiga tembo ambayo yuko chini ya viwango ambavyo vimeainishwa, kuna faini pia kubwa sana. Kwa hiyo unakuta pia hawafiki ile size. Na wanyama wengine sasa wanatofautiana kwa sababu idadi ya wanyama, tuna spishi kama si 50 za wanyama ambazo tuko nazo ambazo tunaweza kuwinda, na kila spishi na idadi ya wanyama kutokana na matokeo ya sensa. Kwa hiyo kusema idadi ya wanyama wangapi pia na lenyewe lisiwe ni jibu ambalo linaweza likakusaidia sana, kwa sababu kila mnyama ana idadi yake ambayo anatakiwa kuzingatiwa kule. Utakuta hata mamba ambayo mlikuwa mnasema watu walipiga kelele mamba mkubwa akawindwa, hata yule mamba pia wana idadi, kwa sababu na wenyewe wanasimamiwa na mkataba wa kimataifa, na ukimwinda yule mamba wanatoa kule ule mkataba wanatoa alama ambazo mamba aliyewindwa anatakiwa awe nazo anapokuwa anasafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hata mamba na wenyewe tumepewa idadi ya mamba kuwinda. Kwa hiyo ukiniuliza ni idadi ya wanyama kiasi gani wanatakiwa wawindwe, jibu rahisi ninaloweza kulitoa ni hilo. Nikija kwa ndugu yangu.
Chache kidogo tu na pengine sihitaji majibu. Wakati tumeshiriki mikutano mingi ya uhifadhi na watu wa TANAPA na Ngorongoro, kuna hili swala la tembo lilionekana linahusiana sana na habari za mapitio ya wanyama, wanaita shoroba zile, na kuna wakati kulikuwa kuna shida kidogo ya hata kanuni za ile sheria zilikuwa hazijatungwa kulinda hayo mapitio ya wanyama, na ikaonekana kwamba nyingine zimeshazibwa kwa ujenzi wa miundombinu. Kwa mfano, inawezekana Dar es Salaam hapa katikati zamani tembo alikuwa anapita, sasa kuna jengo la NSSF hawezi kupita, lakini wanasema tembo hata akizaliwa baada ya miaka 10 ipo siku anaweza akakumbuka kwamba hapa babu wa mababu yake walipita, akaamua kutoboa. Ndio maana pale UDOM mara nyingine wanawatembeleaga wanafunzi, wanafanya weekend visit pale, alafu unazuka taharuki kwa sababu yalikuwa mapitio yao. Mimi nilikuwa na mtazamo kwamba yalishatokea na inawezekana shoroba nyingine zimezibwa, lakini kwa zile ambazo bado ziko hai, sasa kuna wajibu wa kuendelea kuzilinda ili tusirudi tena kule. Ndio sawa sana hii bomoa bomoa ambayo inatokeaga watu wa TANROADS. Wanaona watu wanajenga pembezoni mwa barabara wakataze, alafu baadaye wanakuja kuwabomolea. Sasa wakati wanajenga mpaka wanafika, mtu anajenga na gorofa lake, mmetazama tu, na bahati nzuri magari yetu yanapita kwenye hizo barabara. Sasa na nyinyi kwa sababu mmeaminiwa na serikali au na Watanzania kupewa wajibu, na nyinyi ndio mamlaka ya wanyamapori. Sasa ni kuhakikisha kwamba sasa zile shoroba ambazo zipo na makazi, zile habitat zinaendelea kuwepo kwa kiwango ambacho kinatakiwa, ili tusiwazibe tena wanyama, kwa sababu ipo siku tutakuta tunatengeneza Ngorongoro nyingi za kuhamisha watu bila sababu, wakati tungeweza kuzuia hiyo kitu isitokee. Jambo langu la pili ilikuwa ni askari wa wanyamapori, limezungumzwa kwa kina hapa, watu wameuliza maswali na kamishna wamejibu, lakini mimi ni shauri tu muendelee kuwaelimisha askari. Wakati mwingine unajua bwana, ukitaka kujua wanadamu wengi ni madikteta. Mtu akipata cheo kidogo tu anatamani kupiga wenzie. Yaani hata hapa ndani wapo madikteta humu ndani, anatamani kuambia wenzie nyamaza. Yaani hiyo ni pengine ni human nature. Kwa hiyo wale askari wetu nao wakati mwingine tangu wamezaliwa walikuwa hawajawahi kuvaa combat, sasa wana bunduki zile, wakimwona mtu yote na hajawahi kuitumia, ana kirungu hajawahi kumpiga mtu, akimwona mtu yote anatamani ampige. Yaani kwa sababu tu amepewa. Kwa hiyo hilo mliangalie, muendelee kuelimisha na kuelimisha kila wakati, kwa sababu enrollment inaendelea. Mna askari 100 leo, kesho mtakuwa na 200 na 300. Kwa sababu malalamiko kwa kweli kuhusu askari wa TAWA ni mengi. Hiyo ni jambo la msingi. Na kwamba nao wanawezekana wakakutana na ujangili na majangili wakawapiga ni sawa. Lakini unajua bwana, Nyie mmekaa katika upande wa pili, nyie mna bunduki za serikali, kwa hiyo tunawaangalia nyinyi zaidi kuliko yule raia anayeingia. Ujue bwana, hata majambazi wanaofungwa jela kule, mimi niliwahi kwenda, Rais Kikwete akiwa rais alienda kutembelea Ukonga kule, alikwenda na sisi waandishi wa habari tulikuwepo pale tunamsubiri, na alivyokuja akatuambia amewasikiliza wafungwa na malalamiko yao. Yaani wale jamaa waliofungwa kule nao wanamlalamikia rais kwa sababu ni rais wao, pamoja na kwamba pengine nao ni wahalifu. Kwa hiyo hawa wahalifu nao ni wananchi, wanawatazama nyie TAWA kwamba mna bunduki za serikali. Kwa hiyo ikitokea mkambatisha mguu, anaweza akarusha silaha yake porini na yeye akatokeza akasema ameumizwa. Lakini ni vizuri sana askari nyie mkiwa weledi sana na mkahakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Jambo la tatu ni kuhusu matumizi ya vyombo vya habari. Nilikuwa namuuliza Deputy Commissioner pale, nimekaa naye karibu, nikamuuliza dada Vicky Kamata yupo? Kaniambia yupo, ila ametoka kidogo kwa shughuli nyingine. Wakati unafanya presentation kuna vitu vingi ulivitaja hapa. Kwa mfano moja wapo ambao mimi ilinigusa ni kwamba mnafika kwenye pori huko unakuta mtu ametengeneza uzio, alafu mle ametengeneza eneo amelijengea, si ndio? Na mle kuna wanyama pori. Sawa eh? Yaani kuna pundamilia nao amewazuia pasipo kujua kwamba anavunja sheria ama kwa makusudi ama kwa sababu zozote zile. Sasa tukio kama lile leo tumehadithiwa hapa, si ndio wapendwa? Lakini kama mko katika maeneo ambako vyombo vya habari mnaweza mkavifikia, pengine ni kuwaita waandishi wa habari mkasema, jamani, hebu njooni muone wananchi wetu wanavyoishi na wanyama huko. Huyu jamaa yani wakati mwingine mkiexpose, hata kama ni Kilombero kule waandishi wa habari wapo, waandishi wa habari wako kila sehemu, kuwaita na kuonyesha kile mnachokutana nacho. Na mnasema mtu anapofanya hivi anavunja sheria hivi, athari zake ni hizi. Inawezekana kwa pale hamtamkamata na kumfunga, lakini inasaidia watu wengine popote walipo, wakiona wanajua kwamba kufanya hivi ni kuvunja sheria. Mtu anafika mahali anapiga uzio. Unajua nchi yetu ina mapori makubwa, anasema kuanzia hapa mpaka mti ule mpaka pale mpaka pale ni nyumbani kwangu, ni kwangu. Anazungusha mle ndani kuna nyani, kuna ngedere. Yaani tayari ameshawanyima haki wale, kwa sababu wale wapo mle na ile ndio sehemu yao ya kuishi. Kwa hiyo kunapokuwa kuna vitu vya namna hiyo, ushauri wangu kamishna, mnatafuta vyombo vya habari, mnawaambia kilichotokea, mnasema, alafu mnaelimisha umma, na hiyo ndio njia mojawapo ya kuelimisha umma. Nitamani hata hilo zoezi la Kilombero ambalo mnaendelea nalo la kuweka alama beacons, au mnasema mshirikishe vyombo vya habari ambavyo viko kule Morogoro. Ninasema hivyo kwa sababu pale kuna malalamiko mengi. Kwanza wanasema mawaziri wa ardhi wawili waliweka beacons tofauti. Yaani sijajua aliyetangulia nani. Wanasema waziri wa ardhi Mama Profesa Anna Tibaijuka aliwahi kuweka beacons kule kwa utaratibu wa ardhi. Baadaye alipokuja waziri wa maliasili aliyepita Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla naye akaweka zile beacons. Kwa hiyo wale wananchi pale walikuwa wanalalamika kwamba hawajui wafate ya maliasili au wafate ya ardhi. Ukija katika uhalisia, mwenye ardhi katika nchi ni waziri wa ardhi. Ukija katika swala la wanyamapori, mwenye mamlaka waziri wa maliasili. Sasa hili jambo inawezekana wananchi wako sahihi, lakini inawezekana ama hawako sahihi. Inawezekana wamevunja sheria, lakini inawezekana uamuzi wa serikali katika ngazi hizo mbili za wizara umesababisha wavunje sheria. Kwa hiyo mimi naomba mnapokuwa mnafanya haya mambo huko popote mtakapokuwa, waandishi wa habari wako kila sehemu, sio lazima walioko hapa. Lakini pia mna mawasiliano na wahariri kuambia jamani, tuko eneo fulani, kama kuna mwandishi wako wa habari tunaomba afike ili tufanye kazi kwa uwazi zaidi na mambo yangekuwa mazuri. La mwisho ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa nasema la nimeuliza swali zuri hapa kwamba je, unaruhusiwa kujihami? Ukasema ndio. Sasa nikasema inawezekana nawaza kwamba usije ukawa unajihami kila siku. Ukakuta Nurdin kila siku yeye anaua sungura na kila anapomkamata amejihami. Sasa haiwezekani kwamba wewe unajihami Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Na wamesema habari ya kuripoti au unaenda kuripoti, Bukuku anaenda kuripoti wakati amebakiza tu ngozi.
Yaani nyama hamna, miguu hamna, wameshagawana wamemaliza, nasema sasa twende ukaripoti. Sasa tumwambie, na wakati mwingine ni vizuri ili jambo inawezekana ni dogo lakini kubwa. Kulikuwa kuna kesi pale Iringa. Yule mama alifungwa miaka mingapi? 20 na ngapi? 25, si ndio? Zikapigwa kelele nyingi sana, nyingi tu za kutosha, na watu wakaingilia kati, wanaharakati na watetezi. Baadaye ile adhabu lakini kukamatwa na nyara za serikali ni kosa, si ndio? Ni kosa. Inawezekana ile adhabu labda ilikuwa ni kubwa sana tulivyoiona, tukafanya comparison kwamba kuna mtu alikamatwa sijui na vipusa hapa Kisutu vingapi, lakini akatozwa faini, lakini huyu amekamatwa. Kwa hiyo lakini kukwepa usichukuliwe hatua ni kutovunja sheria. Ukitaka usiitwe mwizi, sharti kutokuwa mwizi, si ndio? Kwa hiyo watu waambiwe kwamba bwana, hii mambo ya kukamatwa na ngozi, hata kuna msemo wa wahenga, mkamatwa na ngozi ndio nani? Huyo huyo. Kwa hiyo ni kuelimisha watu, tutumie muda mwingi sana kama waandishi wa habari kuelimisha watu na sisi kujielimisha, kwa sababu kuna maswali mengine yameulizwa hapa. Ni swala la mwandishi wa habari kuingia na kusoma tu. Ukienda kwenye website ya TAWA, TANAPA utakuta mambo mengi yamezungumzwa. Watu walikuwa wanauliza wanyama wanaoruhusiwa kuwindwa na kutokuwindwa. Yako mengi sana kama tunasoma. Kuna ripoti nyingi sana online. Zamani library ilikuwa inabidi wakina Manyerere waende wakapige chafya huko library, wapekue magazeti. Kule Daily News kuna library, kule Uhuru kuna library, Mwananchi kuna library. Unapekua magazeti, unatafuta magazeti ya mwaka 1900 kweusi. But today you have your library kwenye mikono yako, si ndio? Google, ukitafuta document zinazohusiana masuala ya wanyamapori, ya hifadhi, yako mengi sana. Ripoti zimeandikwa na watu wengi wasomi za taasisi ambazo ni muhimu. Kwa hiyo mimi naomba sana, wakati tunaendelea kuandika hizi habari na makala, sisi waandishi wa habari tuchukue muda kujielimisha. Kujielimisha, na wakati mwingine tunapokuja katika mkutano kama huu tunakuwa na maswali bora zaidi kuliko tuliouliza, kwa sababu tumepata muda wa kusoma. Nimemwona Manyerere ameuliza vitu ambavyo pengine watu wengine walikuwa wanatoa macho tu. Huyu mzee anauliza nini hapa? Amebobea katika ile eneo. Kwa hiyo tunapopewa mialiko kama hivi ametuambia Brother Kosuri, kuna mkutano wa TANAPA na mwingine na mwingine. Take your time, chukua muda kusoma. Wakati mwingine tunasaidia hawa watu, sio tunakuja kuhutubiwa tu na kuuliza yale ambayo yamekuwa presented. No, tunaweza kwenda nje ya haya, ili mradi tu yawe yana uhusiano na haya ambayo yanazungumzwa hapa. Itatusaidia sana kuisaidia nchi yetu na media yetu kuonekana kwamba ina maana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.